Mkurugenzi na mmiliki wa timu na shule za Alliance James Bwire anatarajiwa kuzikwa Jumapili Februari 2 mwaka huu nyumbani kwao Nyamwaga wilayani Tarime mkoa wa Mara. Bwire anayemiliki timu ya Alliance FC inayoshiriki First League na Alliance Girls inayoshiriki Ligi Kuu ya Wanawake nchini alifariki dunia Jumamosi Januari 25 mwaka huu saa 4 usiku wakati akipatiwa matibabu katika Hospitali ya Rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Bwire amejijengea umaarufu mkubwa nchini kutokana na mchango wake mkubwa kwenye soka kutokana na kituo chake kuibua wachezaji wengi akiwemo Israel Patrick Mwenda, Balama Mapinduzi, Hans Masoud, Zabona Mayombya, Dickson Ambundo na Juma Nyangi. Wengine ni Aisha Masaka anayecheza Ligi Kuu ya Wanawake nchini Uingereza, Enekia Kasonga anayecheza nchini Uturuki na Aisha Juma Mnunka anayekipiga Simba Queens. Katika nyanja ya siasa, Bwire amewahi kuwa mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza na diwani wa kata ya Mahina kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Mwenyekiti wa kituo cha Alliance Stefano Nyaitati, ambaye pia ni mwanafamilia, amesema Bwire ataagwa jijini Mwanza Januari 30 mwaka huu, huku akieleza namna kifo chake kilivyoacha pigo kwenye kituo hicho.
Kwa niaba ya familia, kwanza nathibitisha kwamba ni kweli tumepata msiba wa ndugu yetu, mkurugenzi wetu na mwanafamilia, kiongozi wetu ndugu James Marwa Bwire ambaye amefariki hapo jana tarehe 25 majira saa 4 usiku katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Na kama mnavyofahamu, kwa muda mrefu kidogo alikuwa na changamoto, alikuwa anapata changamoto za kiafya. Kuna kipindi alienda India, lakini bahati nzuri alikuwa anaendelea vizuri kwa muda wote. Na hapo jana majira ya saa 3 usiku hali ilibadilika, na baada ya kuwa hali imebadilika, basi tulifanya jitihada za kumfikisha hospitalini haraka iwezekanavyo. Na baada ya kufika hospitalini, kwa vipimo vya madaktari walithibitisha kwamba tayari alikuwa ameshafariki. Tumekubaliana kwamba ratiba yetu itakuwa kwa siku ya Ijumaa asubuhi tutakuwa na zoezi la kuaga mwili hapa nyumbani, ambapo kimsingi wanataaluma wote, kwa maana ni mdau wa elimu watashiriki, watu wa michezo, wanasiasa pamoja na wananzengo, lakini pia wanafamilia. Na baada ya siku ya Ijumaa mwili utalala nyumbani. Siku ya Jumamosi tutaanza safari kuelekea Tarime kwenye kijiji cha Nyamwaga, kata ya Nyamwaga, halmashauri ya wilaya Tarime vijijini, ambapo ndipo alipozaliwa na ndipo ambapo tutamhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Ni pigo kubwa sana, kifo chake ni pigo kubwa sana ukizingatia kwamba ni mwana mapinduzi ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi, ya kijamii, ya mambo mengi ambayo kwa kweli hatuwezi kuyaelezea kwa sasa hivi. Unapondokewa na mtu ambaye ni icon wa namna hiyo, kwa kweli kwa akili ya kawaida ni unakuwa unapata mshtuko mkubwa sana. Na inatuchukua muda sana kuamini na kuendelea kuona kama tutaweza kuvivaa vizuri viatu vyake ambavyo ni vigumu kwa kweli. Sidhani kama tunaweza tukasema kwamba hatuwezi kupata pigo la kutuumiza, tumeumia sana.
Hata hivyo, Nyaitati amewatoa wasiwasi wanafunzi, wazazi na wadau wa kituo hicho kuhusu hatima ya timu na shule baada ya kifo cha mmiliki huyo.
Ni watoe hofu wana familia ya Alliance wote, kwa maana wachezaji, vijana ambao tunalea katika kituo chetu cha michezo cha Alliance. Baada ya msiba kutokea, watu wapata taharuki sana kwamba itakuwaje, na ukumbuka kwamba tumekuwa na mfadhili wa vijana wengi kwenye kituo chetu ambao kimsingi wanaishi kwa jina lake. Lakini tuondoe hofu kwamba mfumo wetu wa taasisi uko imara sana. Uko imara sana na ameweza kutuelekeza, tumekuwa tumefanya kazi naye kwa pamoja. Mimi binafsi nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 10, kwa hiyo ninafahamu falsafa yake, anahitaji nini na Alliance inahitaji nini. Na bado nyuma yetu sisi tuna watu wengine ambao kimsingi wapo tayari kuitumikia taasisi na taasisi iko imara sana. Tuwatoe hofu wazazi ambao watoto wao wanasoma Alliance, tuwatoe hofu wanafunzi ambao wanasoma Alliance pamoja na jamii kwa ujumla. Taasisi ipo na iko na watu makini na ambao wanaisimamia na muda wote itaendelea kufanya vizuri zaidi. Tumejipanga vizuri sana. Kwetu sisi tunajua kwamba ili tuweze kumwenzi vizuri ni kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa uadilifu wa hali ya juu. Hiyo ndio itakuwa njia bora kuweza kumwenzi ndugu yetu.
Kocha wa kwanza wa timu ya Alliance FC na katibu wa kwanza wa kituo hicho Kesi Mzirai ameeleza namna walivyopambana na Bwire kuianzisha timu ya Alliance na kuipandisha madaraja kutoka ligi ya wilaya Nyamagana mpaka ligi daraja la pili nchini.
Tumeshirikiana naye kwenye harakati za kuianzisha hii academy Na mpaka ilivyokuwa sasa imeshakuwa academy kubwa, tukakaa naye kama management, mimi na yeye tukasema sasa tuipeleke timu kwa sababu vijana wamesha achieve. Wameshatoka sasa kwenye kujengwa katika ile misingi, sasa tuwapeleke sasa kwenye ushindani hali halisi. Kwa hiyo tukaanza ligi ya wilaya Nyamagana mwaka 2014. Bahati nzuri tukawa mabingwa, tukaenda kushiriki ligi ya mkoa tukawa mabingwa, tukatoka pale tukaenda ligi ya mabingwa mikoa. Kwa hiyo kwa ujumla ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na alikuwa hashindwi. Yaani kwenye jambo zito yeye ndo anataka uingie pale pale na ulitekeleze lile jambo. Kwa hiyo ni muhimili mmoja mkubwa sana katika mpira wetu. Kwanza ni moyo wa kujitoa. Ni moyo wa kujitoa alafu na ushirikishwaji, kwa sababu marehemu ilikuwa hata kama kuna jambo hata saa 8 za usiku atakupigia simu. Bana, kuna 1 2 3, mnakaa kikao. Kwa hiyo ina maana cha kwanza ni neno la kujitoa, na alikuwa hachoki kwenye kazi zake. Yaani kwenye kazi zake alikuwa hachoki. Yaani mimi alikuwa akinipigia kabisa, kama nakumbuka kuna mechi moja tumefungwa na Azam goli 5. Tumemaliza mechi tumetawanyika, lakini baadaye saa 8 za usiku alinipigia simu akasema nimeshindwa kulala. Hebu rudi hapa, kwa nini tumefungwa goli 5 na Azam? Kwa kweli tulikesha siku hiyo na vikao, na mechi iliyofuatia ilikuwa ni mechi ya pili tunacheza na Yanga. Mechi ile na imani kwa kumbukumbu kama mliona tuliweza kufungwa goli 2-1, lakini kwa taabu, tofauti na mechi ya Azam. Kwa hiyo nitabakia na kumbukumbu hizo kwenye kujitoa na kulisimamia jambo lake.
Baadhi ya wadau mbalimbali akiwemo diwani wa kata ya Mahina Alphonse Fikiri na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake mkoa wa Mwanza Sofia Makilagi na mkazi wa eneo hilo Felician Patrick wameeleza namna wanavyomkumbuka James Bwire na mchango wake kwa jamii.
Naitwa Sofia Makilagi, ni mdau wa mpira wa miguu wa wanawake mkoa wa Mwanza. Binafsi msiba wa kaka James Bwire nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa maana nimefanya naye kazi tangu nikiwa mwakilishi wa soka la wanawake mkoa wa Mwanza, nimefanya naye kazi nikiwa mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Mwanza. Imeniumiza sana, imeniumiza kwa maana ya kwamba tumepoteza wanamichezo, tumefiwa, tumepoteza mtu ambaye ni mpambanaji, hasa kwa jinsi alivyolipambania soka la Mwanza la wanawake na mpaka kupandisha timu ya wanawake ya ligi kuu ambayo haijawahi kushuka na mpaka sasa hivi inafanya vizuri, na nadhani iko safarini, wengi mnaelewa, lakini hili tumelipokea kwa huzuni mkubwa sana.
Naitwa Alphonse Francis, ni diwani wa kata ya Mahina. Kwa masikitiko makubwa tumepokea msiba huu wa ndugu yetu, mtangulizi wangu kwenye nafasi ya udiwani kwenye kata yetu ya Mahina, ndugu yangu, kaka yangu kabisa, Mr. Bwire. Msiba huu kwangu mimi umenigusa sana kama kiongozi wa kata, lakini kama kiongozi aliyeniachia madaraka. Mimi nimefanya kazi na Bwire kwa ukaribu sana na amekuwa ni mfano bora sana kwangu kwa kuigwa. Kwa hiyo tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini kubwa kabisa natoa pole kwa familia, lakini kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa halmashauri yetu ya Jiji la Mwanza kwa kumpoteza shujaa mpiganaji aliyetupigania kama kata ya Mahina. Amefanya kazi kubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini amefanya kazi kubwa sana kama mstahiki meya wa Jiji la Mwanza kwa kipindi kilichopita.
Kwa jina naitwa Felician Patrick Burakari, ni mwananzengo. Yapo mengi ambayo Bwire ameyaacha kama alama, hatuwezi tukayazungumza tukayamaliza. Lakini cha msingi, Bwire amekuwa ni mwanzilishi wa kituo cha Alliance Sports Academy na amekuwa akishughulika na kuwahudumia watoto wasio na uwezo. Kwa hiyo mpaka dakika hii kuna watoto takriban 2000 amewaacha kama yatima aliyokuwa anahudumia kwa mali zake kama baba yao. Lakini pia kwa Mahina hii Bwire ameleta amani na utulivu. Ni mwanzilishi na mwasisi wa kata ya Mahina na amekuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ametuachia alama kubwa ya kumbukumbu ikiwa ni pamoja na ofisi pamoja na soko. Ni vitu vingi ambavyo amevifanya, hatuwezi tukavizungumza tukavimaliza. Kwa jamii yetu inayotuzunguka amekuwa akifanya mambo mengi, amekuwa ni kimbilio la watu wote wa kata ya Mahina na majirani zetu. Inapotokea tatizo la msiba, yeye ni wa kwanza kufika na ni wa kwanza kutoa huduma kwa habari ya msiba.
Mimi ni Damian Masenene wa Mwananchi Digital.